Katika mwaka huu wa fedha tulikuwa tumejipangia majukumu 9 ya kutekeleza pamoja na majukumu mengine ambayo yanaendelea mara kwa mara pale kwetu au siku zote. Ya kwanza ilikuwa ni kukamilisha mwongozo wa gharama za ujenzi wa barabara nchini kwa kuandaa gharama za msingi za mkandarasi katika kutekeleza kazi mbalimbali za ujenzi wa barabara kwa kila mkoa Tanzania bara. Sasa kwa Kiswahili inaweza isikupe, lakini kuna vitu viwili, kuna bei na kuna gharama. Nadhani nikisema hivyo inaeleweka. Bei ni ya kununulia simenti, ni ya kununulia mchanga. Gharama ni kwamba utatengeneza zege. Wakati unatengeneza zege utatumia mitambo, utatumia watu, utatumia maji. Kwa hiyo ambacho tumefanya au tunafanya, tunakamilisha utayarishaji wa bei ya gharama za msingi. Na gharama za msingi maana yake unapo mkandarasi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo gharama anazoingia sio anazokuchaji wewe anayekutengenezea. Anaongeza pale nini? Faida. Anaongeza pale vitu ambavyo ni gharama, kwa mfano za ofisini ambao sio site. Kwa hiyo ukiondoa gharama za ofisini na hiyo faida, kile kinachobaki tunaita gharama za msingi. Hazina faida, hazina gharama zile watu wanaita overhead. Sisi tunatengeneza huo mwongozo wa kila shughuli inayotengenezwa, inayotumika kutekeleza barabara. Sielewi kama naweza kuelewesha mkaelewa. Ni kwamba katika kutekeleza barabara au kutengeneza barabara kuna kazi nyingi sana. Kwa mfano, sisi tulizotengeneza ni kazi 656. Kila kazi katika hiyo 656 tunaitengenezea gharama ya msingi. Kwa maana tunawaacha wale washindane kwa hiyo faida na ile gharama ya overhead. Lakini ile gharama ya msingi tunakubaliana nchi nzima kwamba ukiwa Mwanza, gharama ya msingi ya kuchimba mtaro wa ukubwa fulani chini kiasi hii kwenye udongo ambao sio wenye mawe ni kiasi hiki. Kusafisha site square mita 1 ambayo ina miti ya aina hii au ina nyasi ya aina hii, gharama hii, lakini gharama za msingi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu ya msingi ambayo tulijipangia kuikamilisha mwaka huu, na tumeshafika pazuri. Tumeshakutana na wale wadau wa ndani kwa maana ya TANROADS, TARURA, wale watekelezaji, lakini pia taasisi zile za ndani ambazo zinasimamia mambo ya ujenzi na ukarabati wa barabara nchini. Kwa hiyo hatua inayofuata tutapeleka sasa kwa wadau wa nje au wakandarasi na washauri wataalamu, washauri waelekeze, ili tukamilishe hiyo na uwe mwongozo ambao unaweza kutumika nchini. Ya pili ni kuandaa mapendekezo ya kuboresha sheria na miongozo inayosimamia ujenzi wa majengo nchini. Hii kwa wataalamu watakuambia kwamba ni kitu kinatamaniwa sana, kwa maana kwamba katika nchi yoyote ujenzi wa majengo, matumizi ya majengo, ubomoaji wa majengo unasimamiwa na sheria mbalimbali. Hata leo mnajua kwamba huwezi ukaingia hili jengo kama hujapewa kile cheti cha matumizi ya nini? Ya jengo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho wataalamu hasa wakadiriaji wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi wanatumia, na wale watu wanaotoa vibali vya ujenzi na wale wanaofuatilia kwamba kibali cha ujenzi kimetekelezwa inavyotakiwa, wanatumia hivi vitu tunaita sheria ya majengo, lakini pia miongozo ya ujenzi wa majengo, na kingine kinaitwa viwango msawazo wa ujenzi wa majengo. Kwa Kiingereza tunaita Building Acts, alafu nyingine tunaita Building Codes, alafu nyingine tunaita Standards and Specification of Buildings. Kwa hiyo kwa mwaka huu hilo nalo ni jambo tunafanya. Tumeandika tayari andiko dhana au concept note ya kuonesha mapungufu yaliyopo katika nchi yetu ya sheria inayosimamia ujenzi na utumiaji wa majengo, na kwa hiyo tunatarajia ile itatuwezesha tupate kibali cha kuboresha sheria, aidha kwa kutunga sheria mpya au kuboresha zile zilizopo. Lakini ya pili ndio hiyo inaitwa building codes. Sasa hii building code ni msahafu ambao ndio unatumika kutengeneza majengo. Na huu msahafu unakuwa nia yake kubwa ni kuhakikisha kwamba jengo ni salama. Kwa mfano, kwa majengo makubwa na huko tunakoelekea, linahakikisha mambo ya kila mtu. Kama ni jengo la umma, kila mtu anaweza kuingia, kwa maana kwamba sio kuingia tu kwa ngazi. Kuna wale wanaohitaji kutumia nini? Kutumia baskeli, kutumia vitu ambavyo wanavitumia wale watu wenye changamoto za kutembea. Lakini pia mambo ya usalama kwa ujumla, mambo ya kuhakikisha kwamba kama eneo kama hili la Dodoma, mambo ya tetemeko la ardhi yamefuatiliwa. Kwa majengo makubwa kuhakikisha kwamba teknolojia za utumiaji wa umeme endelevu, jadidifu unazingatiwa. Kwa hiyo tuna hayo, hiyo ndio msahafu. Kwa hiyo kuna kitu kama mmeshawahi kusikia, kila mkataba una kitu kunaitwa specification. Sasa zile specification zinatengenezwa kutoka kwenye hizi building codes. Kwa hiyo building code ni zile minimum standard ambayo ni lazima mtu azifikie ili hilo jengo kwanza lipate kibali cha kujengwa, lakini pili, wakati linajengwa tuweze kufuatilia na kuona kwamba kweli unafikia viwango. Tatu, itatumika pia kukagua kwamba hili jengo sasa limekamilika, linaweza kutumika kwa sababu linazingatia usalama, zinazingatia vitu vyote vile ambavyo vimeingizwa ndani ya huo mwongozo au building codes. Na cha tatu ambacho nimesema kinafanywa kwamba katika majengo ya serikali tunataka tuwe na kitu naita viwango na viwango msawazo. Sasa viwango ni standards, alafu viwango msawazo ni specifications. Kwa hiyo kama ni hospitali, lazima tutakuwa na viwango vya hospitali kuanzia kituo cha afya kwenda mpaka hospitali ya rufaa. Kama ni shule ya msingi, tunakuwa na viwango namna hiyo. Halafu tunakuwa na viwango msawazo. Nadhani hii imeeleweka kwamba kuna viwango alafu kuna viwango msawazo. Kwa hiyo jambo la pili ambalo tulikuwa tunafanya ni hilo tuliojipangia kwamba tunaamua au tumedhamiria kutengeneza au maboresho katika ujenzi wa majengo nchini kwa sheria, kwa huo mwongozo, lakini pia kwa viwango na viwango msawazo. Nyingine ni kutoa mafunzo ya kujenga uwezo wa wadau wa sekta ya ujenzi nchini. Sasa nyie wenyewe nadhani ni mashuhuda. Tulivyoanza nchi hii majengo yalikuwa madogo madogo, lakini sasa hivi una majengo yana mpaka urefu wa floor ngapi? 38 kule. Kwa hiyo jinsi mradi unavyozidi kuwa mkubwa, tunabidi tuendelee kuwajengea watu uwezo. Tulikuwa hatutekelezi mradi mkubwa kama SGR. Tulikuwa hatutekelezi mradi mkubwa kama Julius Nyerere Hydropower Project. Kwa hiyo jinsi miradi inavyozidi kuwa mikubwa na teknolojia inapotumika inabadilika, vivyo hivyo na sisi tunaendelea kuboresha namna ya kutekeleza, kusimamia, kupanga miradi hii. Hivyo utoaji wa elimu utakuwa endelevu na unazingatia mahitaji ya sasa na mahitaji yanayokuja kutokana na mipango mbalimbali iliyomo ndani ya sekta ya ujenzi au serikalini kwa ujumla. Kingine ni kutoa hizo fahirisi za au wanaita price indices. Hii nadhani nilieleza mwanzoni pale kwamba kila mwezi sisi tunatoa fahirisi au price indices ili kuwezesha watu wale ambao wameingia mikataba inayoruhusu bei ikibadilika uombe kufidiwa waweze kutumia huo mwongozo kutengeneza au kukokotoa madai wanayostahili kulipwa. Na kingine ni usimamizi wa utatuzi wa migogoro. Sasa sekta ya ujenzi inavyozidi kuwa kukua na migogoro inazidi kuwa mikubwa. Miradi inavyozidi kuwa mikubwa na migogoro inazidi kuwa mikubwa. Au kwa lugha nyingine tunasema hivi, migogoro kwa kawaida inaweza kutatuliwa mahakamani, mashauri yakapelekwa mahakamani. Lakini wote mnajua utaratibu wa mahakama unaweza ukachukua miaka 2, miaka 3, miaka 4 kabla maamuzi hayajatolewa. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mradi haukwami, kuna utaratibu mwingine wa kufanya utatuzi wa hii migogoro. Na huo utaratibu uko kwa Kiingereza tunaita adjudication au arbitration, au anaita alternative dispute resolution mechanisms. Kwa hiyo pale NCC uwe mgogoro umetokea mahali popote pale, hasa kwa ile miradi inayotekelezwa na fedha za serikali, sisi tunasimamia hiyo utatuzi wa migogoro. Na faida yake ni kwamba mgogoro unaweza ukatatuliwa wakati mradi unaendelea, mgogoro unaweza ukatatuliwa mapema na mradi ukakamilika. Na wanaotumika hapa ni watu ambao tumewajengea uwezo, ni Watanzania wenzetu, wana aidha ni wataalamu wa sekta ya ujenzi na wataalamu wa mambo ya sheria, wanatumika kufanya utatuzi wa migogoro. Ninaisisitiza hii kwa sababu kwa mtu ambaye sio wa sekta ya ujenzi anaweza asijue. Lakini ukichelewa kulipwa, ukiambiwa bwana umetekeleza mradi isivyo, ukifukuzwa kwenye mradi, mkimbilio lako ni Baraza la Taifa la Ujenzi, ili kuhakikisha kwamba angalau wamekusikiliza, wamekupa ushauri kwa yale tunaokupa ushauri, au wameanzisha mchakato wa kushikiliza shauri lako. Ya nyingine ni kutoa ushauri wa kiufundi kwa wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi. Sasa miradi ya ujenzi inatekelezwa na taasisi nyingi sana. Nyingine kwa bahati mbaya au nzuri, huo ndio mradi wa kwanza na labda utakuwa mradi wa mwisho, si ndio? Kwa mfano, Habari Maelezo anaamua kujenga jengo lao, hawana kitengo cha mainjinia, hawana kitengo cha nini, hawana uzoefu wa ujenzi, hawana nini. Kwa hiyo mara nyingi tunatumika kutoa ushauri huu, na ni ushauri ambao tunautoa mara nyingi kwa taasisi zaidi za serikali. Ni ushauri ambao mara nyingi unasaidia sana kuondoa changamoto ambazo zisingetatuliwa mapema, zingewezesha kukwamisha mradi au zingesababisha mradi usiende inavyotakiwa. Kwa hiyo tutawaonesha kwa mfano, tawapa mfano wakati nawaambia kwa mwaka huu mpaka mwezi wa 6 tumewapa ushauri watu wangapi. Na hili la mwisho pia tulikuwa na mpango wa kukamilisha kanuni ambazo zinasaidia utekelezaji wa sheria ya Baraza la Taifa la Ujenzi. Kwa hiyo hayo ndio tuliokuwa tumejipangia kutekeleza katika mwaka huu wa fedha 2022/23. Sasa tumetekeleza nini katika hiyo? Kama nilivyokwisha sema mwanzoni, kwa lile la kuandaa gharama zile za msingi, tumeshakusanya taarifa Tanzania nzima. Tumetengeneza rasimu ya kwanza kwamba bei ya kutengeneza, gharama za kutengeneza kuchimba mtaro. Na sisi mtaro tunaugawanya sehemu mbalimbali kwa sababu tunajua kuchimba mtaro sentimita 50 za mwanzo sio sawa na kuchimba mtaro sentimita 50 zinazofuata sio sawa sawa. Kwa hiyo unakuta kuchimba mtaro tu kunakuwa na gharama tofauti tofauti kutokana na hali ya mtaro, upana wa mtaro, urefu na kina cha mtaro. Kwa hiyo tumetengeneza hizo pa Tanzania bara yote na tumeshaongea na wadau wa ndani kwa maana TANROADS, Wizara ya Ujenzi, TARURA, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na TAMISEMI tuseme. Alafu tumeongea na wadau wa ndani kwa maana kwamba bodi za usajili wa wakandarasi, bodi ya usajili wa wahandisi na Taasisi kama Road Fund Board, zile zote ambazo zinahusika na usimamizi au utekelezaji wa miradi ya barabara nchini. Kwa hiyo hiyo tumekamilisha, na tumekamilisha sasa hivi maoni, tuna kufanyia kazi maoni yale ya mwanzo ya hao wadau wa ndani. Hatua inayofuata sasa kama nilivyosema ni kwenda kwa wadau wa nje, na baada ya hapo itatangazwa rasmi kama ni mwongozo wa gharama za ujenzi, na baada ya hapo tutaanza tena kutoa mafunzo kwa wakandarasi na wale watakaokuwa wanatumia hizo gharama. Tunatarajia hii tutaimaliza mwaka huu wa fedha, na inshallah mwaka ujao wa fedha tunaweza tukaanza kuzitumia. Ya pili ni kama tulivyosema, ni ile mambo ambayo niliongelea ya sheria ya ujenzi wa majengo, miongozo ile na zile standards and specifications. Kama nilivyosema, ule mwongozo, ile andiko dhana tayari tumeshaliandaa na tumeshalipeleka kwenye ofisi zinazohitajika, kwa sababu utungaji wa sheria ni bunge, lakini anayeweza kusema hii sheria itungwe au iboreshwe ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tumeshapeleka kwenye ofisi ambazo zinaweza kutupatia sasa mwongozo wa nini tufanye kwenye hatua inayofuata. Lakini kwa hii ya building codes na specifications za majengo ya serikali pamoja na samani zinazoingizwa kwenye majengo ya serikali, hizi bado tunaendelea kuziandaa, kwa sababu hizi tunaziandaa na wadau tu wa ndani, zinaweza kuishia tu kwa waziri wetu, haziendi zaidi ya hapo. Kuhusiana na mafunzo, kama nilivyoeleza, mafunzo tunayotoa ni yale ya hali ya juu, ni wale watu ambao kama ni mhandisi ni mhandisi, kama mimi mhandisi ambaye nimefanya kazi kwa miaka 20 ya uhandisi. Sasa hapo naweza nikasimamia ujenzi. Ingawa tunaweza tukamfundisha yoyote, lakini tunasema ni vizuri yule ambaye anajua sasa yale mambo ya kiufundi anayajua vizuri, sasa ndiye tumpe mafunzo ya kusimamia miradi, ya kusimamia ujenzi, kwa sababu kwayo unaangalia ufundi, lakini pia unaangalia mambo ya management ya ujumla. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha mpaka sasa tumeshafanya mafunzo hayo kwa watu 155 ambao wanaweza kusimamia mradi wa aina yoyote wa ujenzi. Alafu tumekusanya takwimu kama nilivyosema, kila mwezi tunatoa hizi fahirisi. Fahirisi kwa Kiingereza wanaita price indices au fahirisi za bei. Nadhani hii nilieleza vizuri fahirisi zinafanya kazi gani. Kwa hiyo kila mwezi tunatoa hizi tunaenda tunakusanya takwimu, taarifa ya mabadiliko ya gharama za bei za vifaa vya ujenzi. Tunakokotoa, tunatoa fahirisi za aina mbili. Kuna zile zinazoonesha tu mabadiliko, cement imetoka hapa imekwenda hapa, kwa hiyo kama inatumika kuboresha gharama ya cement unatumia hiyo. Lakini nyingine ni ile jinsi ule mkataba mzima unavyoweza kubadilishwa kutokana na mabadiliko ya bei za vifaa vya ujenzi. Lakini pia tumetoa ushauri kama nilivyosema, tunatoa ushauri kwa taasisi nyingi za umma. Kwa mwaka huu mpaka sasa tumeshatoa ushauri kwa taasisi hizi, wizara na taasisi hizi 11. Moja tumewapatia Wizara ya Maji. Wizara ya Maji inatekeleza miradi mingi sana. Kwa ujumla hapa tumewapatia namna ya kutayarisha miradi yao vizuri, jinsi ya kuisimamia miradi yao ili iweze kuwa na tija wakati wa utekelezaji. Wizara ya Afya tumewapatia ushauri, lakini ushauri mkubwa huu ulikuwa ni thamani halisi na ubora wa jengo lililokuwa limejengwa. Lakini Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, hawa nao tumewapatia ushauri juu ya madai mbalimbali ya wakandarasi. Wanayo miradi mingi mikubwa sana ambayo walipokea madai makubwa sana ya wakandarasi, kwa hiyo wakaomba ushauri kwetu na tumeshawasaidia. Nafikiri wameshafika level sasa wanaweza wakaendelea.
Hawa kuna wengine mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, nadhani na jana mliona, nadhani ni jana ndio wamefungua lile jengo, lakini tuliwapatia pia ushauri. Walikuwa wamefikia sehemu wanataka kuelewa, kulikuwa na kitu jinsi ya kumalizia na kumalizana vizuri na mkandarasi. Tuliwapatia ushauri kwenye hilo jengo lao. Mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, hata mpaka sasa hivi kuna afisa wetu wanaendelea huko. Ununuzi wa umma of course unanunua kila kitu, lakini wanajua watu ambao wanaweza kuwashauri juu ya ununuzi wa mambo ya ujenzi ni sisi. Kwa hiyo wapo wenzetu wanawashauri hasa kwenye huu mfumo mpya wa kielektroniki wa utekelezaji wa manunuzi. Kuna watu wetu pale wanawashauri namna ya kuboresha wanachofanya. Mamlaka ya maji safi ya Arusha, TAKUKURU, TANESCO, Tume ya Utumishi wa Walimu na makampuni binafsi. Kuna kampuni moja inaitwa Petra Construction, hii ni Waturuki wanajaribu kujenga kiwanda kule Kibaha, lakini pia kampuni ya Technical. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu ambao tumewapatia ushauri, na ushauri wetu mara nyingi ni juu ya gharama, ubora na kuzingatia thamani ya fedha katika mradi uliofika. Pia tumeendelea kuratibu utatuzi wa migogoro. Kama nilivyosema, miradi inavyokuwepo na migogoro ipo. Kwa hiyo tumeendelea kuratibu utatuzi wa migogoro. Kwa miezi hii 6 tayari maamuzi yametolewa kwa mashauri 6. Lakini pia kuna inayoendelea migogoro 31. Na tumekamilisha, kama nilivyokuwa nimesema, tumekamilisha rasimu ya zile kanuni za utekelezaji wa sheria ya NCC. Sasa kwa mipango kwa muda uliobaki, ya kwanza nitaenda haraka haraka kidogo, ni kukamilisha yale mapendekezo ya gharama. Kama nilivyokwisha eleza, tunamaliza baada ya miezi mwaka huu tutakuwa tumemaliza. Mambo ya kutengeneza building codes, standard specification za government buildings na furniture, nazo tutamaliza, na kuendelea kutoa mafunzo, lakini pia kuendelea kutoa zile fahirisi za kila mwezi, lakini pia kuendelea kutoa ushauri wa wataalam wa kitaalam kwa wadau wa sekta ya ujenzi, kuanza maandalizi ya awali ya wiki ya ujenzi nchini inayotegemea kufanyika mwezi Septemba au mwishoni au Oktoba mwanzoni, na kuendelea kuratibu migogoro ya ujenzi. Kwa changamoto tulizonazo sisi, tuna changamoto za kawaida tu za kiutumishi katika Baraza la Taifa la Ujenzi. Kwa hiyo kwa mwelekeo wa baadaye, kwa haraka haraka, cha kwanza ni kufuatilia utekelezaji wa sera ya sekta ya ujenzi. Ya pili lakini ni kuandaa mpango mkakati wa maendeleo ya sekta ya ujenzi kwa ujumla. Ya tatu ni kutoa hizi tunaita miongozo ya kitaaluma au kitaalamu, technical guidelines, kuanzisha wiki ya huduma ya sekta ya ujenzi, lakini nyingine kutoa mafunzo, kuanzisha kituo cha taarifa za sekta ya ujenzi cha kitaifa, lakini pia kuendelea kutoa hizi mambo ya fahirisi za bei, na mwisho kabisa kuendelea kutekeleza maelekezo yoyote yanayotolewa na serikali kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.